Tubia, anza kutubia hivi sasa kabla hujajuta. Huko tunakokwenda ni kuzito. Wadaa ila taubati, na Mwenyezi Mungu akawaita waje kwenye kutubia ahlal kitabi, Mayahudi na Manaswara, alladhina qalu, ambao walisema maneno mazito sana, inna Allaha faqirun. Zama ubabe huu, zama ujasiri huu, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, hakika Mwenyezi Mungu ni fakiri sana, sisi bwana ndo matajiri, sisi ndo kila kitu. Watu washatamka maneno kama haya. Walladhina qalu, na wako wale ambao walisema yadullahi maghlula, mkono wa Mwenyezi Mungu umezongwa. Yani wakiwa wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mbakhili, Mwenyezi Mungu mbakhili, hatoi, hawapi viumbe vile wanavyostahiki kupewa. Sanaktubu ma qalu, Mwenyezi Mungu anasema ghullat aidihim walu'inu bima qalu, iliyosongwa ni mikono yao, ubakhili wanao wao, na Mwenyezi Mungu amewalaani. Zama vizuri, amewalaani kwa maneno haya waliyosema. Bali yadahu mabsutatani, bali mikono miwili ya Mwenyezi Mungu ni mikunjufu. Yunfiku kaifa yasha, Mwenyezi Mungu anatoa vile atakavyo yeye. Usimpangie huyu kampa kingi, huyu kampa kidogo, mpaka useme bakhili, mbona huyu hampi? Au usimpangie, anatoa atakavyo yeye. Hapa pahala pana laana za Mwenyezi Mungu. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Walu'inu bima qalu, tayari washalaaniwa kwa walioyasema. Lakini baada ya yote hayo Mwenyezi Mungu kawekea mlango, tubieni kabla hamjajuta, tubieni. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu. Suali lenye mapenzi ndani yake, suali lenye huruma ndani yake. Ah, wewe unafanya hivyo hujionee huruma nafsi yako wewe. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirun, hivi hawa hawakai kitako wakatubia kwa Mwenyezi Mungu na wakamuomba msamaha kwa makosa yao kama hayo walioyafanya. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwingi wa kurehemu. Hivi kwa nini hawa hawatengi muda wao wakamuomba msamaha na wakatubia kwa Mola wao? Anayesema maneno haya baada ya kwamba washasema maneno mazito ya kupwa na ya kujaa. Mfano wa hawa manasara washatamka maneno ya kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika mwisho wa suratu Maryam ya kwamba maneno haya ya kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, takadu as-samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda, zinakaribia mbingu kuchanika chanika, ardhi ipasuke pasuke na majabali yavurugike, yani ulimwengu wote upotee. Kwa nini ya Rabbi? Anda'u lirrahmani walada. Kitendo cha watu kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto, kosa kubwa sana. Baada ya yote hayo, Mwenyezi Mungu analeta kauli yenye kuonyesha huruma kwao. Mbona huionei huruma nafsi yako? Mbona hutubii mpaka hivi sasa? Una mangapi ushayafanya wewe? Tubu, rudi kwa Mola wako kabla haijafika siku ukajuta majuto ambayo hayana faida tena. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi kwa nini hawatubii kwa Mwenyezi Mungu na wakamuomba msamaha? Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana na ni mwenye kurehemu sana. Wadaa almunafiqina, ukiachilia mbali washirikina na Mayahudi katika ahlul kitabi, kuna gurupu linaitwa gurupu la wanafiki. Mwenyezi Mungu nao vile vile anawapa nafasi, anawapa nafasi, anawaita almunafiqina ila taubati, wanafik waje na wao katika kutubia. Faqala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya kueleza sifa mbaya na mafikio mabaya watakayofikia wanafiki, akasema katika suratu Nisai Allah tabaraka wa taala, innal munafiqina, hakika ya wanafiki, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wao wanadhani wanamhadaa Mwenyezi Mungu. Naam, Mwenyezi Mungu hachezewi. Ukifanya ujanja ukamfanyia hila atalipa vile vile.
Mwenyezi Mungu akawapambia kitendo hicho, akazihadaa nafsi zao vile vile, mpaka wakawa wanajiona shwari kabisa. Naam, Mwenyezi Mungu analipa vile vile. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, na alama zao wanaposimama kwenye swala huwa wanasimama kwa uvivu. Yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Aya zikaja zikasema mpaka Mwenyezi Mungu akafika kusema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wanafiki watakuwa katika tabaka la chini kabisa kwenye moto wa Jahannam. Nani hao? Hao ni wanafiki, washamkera sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akawapa hukumu mbaya kama hiyo, lakini bado Mwenyezi Mungu anawakunjulia mlango, wazihurumie nafsi zao, waje watubie. Mwenyezi Mungu akasema illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao wakatubia, watakaotubia katika wanafiki, wa aslahu, na wakatengeneza pale walipoharibu. Maana wanafiki wanaharibu pahala pakubwa sana katika safu za Waislamu. Wa'tasamu billahi, na wakashikamana kweli kweli na dini ya Mwenyezi Mungu. Wa akhlasu dinahum lillahi, na wakazitakasa ibada zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakitubia halafu wakajirekebisha sawasawa. Faulaika ma'al mu'minina. Mwenyezi Mungu sasa anatoa hukumu kutoka kwake yeye mwenyewe, na hukumu nimewasamehe hawa, ninawahesabu katika gurupu wako pamoja na waumini kisawasawa, kama wataanza kutubia kwa makosa yao walioyafanya. Wasaufa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na kwa hakika guarantee Allah atakuja wapa wale walioamini, atakuja kuwapa ujira mkubwa sana. Hawa ni nani hawa? Hawa ni wanafiki. Ndiyo maana twaikimbilia nafsi ya Muislamu, harakisha sana kutubia kabla hayaja kufika majuto. Wameitwa watu wenye sifa mbaya mbaya kuja kwenye kutubia. Vipi mimi na wewe? Wadaa ilaiha almusrifina ala anfusihim, na Mwenyezi Mungu akawaita waje watubie wale ambao washafanya israfu katika nafsi zao, bil maasi, wakafanya madhambi ya kupwa na ya kujaa, min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika umma wetu huu kuna watu tayari ni washazini, washakuwa ni walevi, washasikiliza majimbo, washasema uongo, wana kila aina ya madhambi. Na si lazima iwe hivyo, hata mtu anaweza akawa na dhambi moja tu, lakini kwenye hiyo hiyo ikawa kuna israfu ya hali ya juu, yani ni mwenye kudumu nayo moja tu hiyo, lakini akawa anamkera Mwenyezi Mungu kweli kweli, kila kukicha yeye bado tu anakomaa na dhambi yake hiyo. Hata hao vile vile waliofanya israfu katika nafsi zao, Mwenyezi Mungu nao vile vile kawaambia njooni na kufungulieni mlango vile vile. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qul, Muhammad waambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambao mumekwisha fanya israfu juu ya nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa. Waambie wasikate tamaa kutokana na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Tubu leo kabla haijafika siku ukajuta majuto ambayo hayatakuwa na faida tena. Nani hawa waliofanya israfu katika nafsi zao? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ndiye msamehevu sana na yeye ndiye mrehemevu sana. Wadaa almu'minina, lakini pia akawaita waumini as-sadiqina, waumini wa kweli kabisa. Faamara Allah ta'ala ashaba Muhammadin, Allah akawaamrisha maswahaba wa Mtume Muhammadi bitaubati, waje watubie, baada imanihim, baada ya kwamba tayari washaamini, wa hijratihim, na washafanya jambo kubwa la kuhama katika mji wao wa Makka, wamekwenda katika mji wa ugeni, mji wa Madina, wa jihadihim, na tayari washapambana jihadi vita kadhaa.
Wasabrihim, na washasubiri subra ya hali ya juu, lakini bado kama tulivyoona huko mwanzo mwa utangulizi, Mwenyezi Mungu nao vile vile akawataka watubie, akasema watubu ila Allahi jamia, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayyuhal mu'minuna, enyi waumini nyote, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu. Bal fataha Allahu ta'ala baba at-taubati li ashabil kabairi liyatubu, bali Mwenyezi Mungu ameufungua mlango wa toba kwa watu ambao wamekwisha kutenda madhambi makubwa makubwa, katika orodha ya madhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna madhambi yanayomkasirisha kama hayo. Bado tu Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa toba katika kila nyanja, ili mja asije akajiona na upweke katika nafsi yake, akamfungulia mlango shetani akamchezea. Maana shetani wanamchezea kiumbe vile vile, akamwambia wewe, kwa hapo ulipofikia Mwenyezi Mungu akusamehe tena wewe tena abadan, Mwenyezi Mungu akusamehe wewe. Ushazini na wangapi? Wewe ushafanya hivi mara ngapi? Wewe ushafanya hivi, kwa hapa ulipofikia wewe hata utubie vipi? Huu ni mlango shetani anaufungua kwa baadhi ya viumbe. Ndio maana anasema potelea mbali, wacha nijifunge mabomu nijiripue tu. Anaendelea na madhambi yake mpaka anamkuta mauti. Sasa ili mja asifike katika mazingira hayo, ndio Mwenyezi Mungu anavuta katika kila sampuli. Sasa anataja madhambi makubwa makubwa ambayo yako katika akbarul kabair. Hayo pia Mwenyezi Mungu kayafungulia mlango wa toba watu ili watubie wasivunjike moyo. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, hakika malipo ya wale ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, na wanaeneza katika ardhi ufisadi, ni waharibifu, wamesimama kidete kueneza ufisadi katika ulimwengu. Umma unateketea kwa sababu yao, umma unaangamia kwa sababu yao, wenye kueneza madawa ya kulevya, wenye kueneza mirungi, wenye kueneza picha za ngono, wenye kueneza wimbo, mambo ya miziki, wenye kueneza mambo ya kipuuzi yakawatoa Waislamu katika dhikrullah. Waislamu wakawa wanapoteza muda wao katika mambo hayo. Makru laili wan nahari, watu wanafanya vitimbi vya usiku na mchana ili tu kuwatoa Waislamu katika dira ya sawa sawa. Yani hawa wanaambiwa wayasauna fil ardi fasada, wanaeneza katika ardhi ufisadi. Basi Mwenyezi Mungu akasema watu kama hawa malipo yao an yuqattalu, malipo yao ni kuuawa moja kwa moja, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, au yakatwe mikono yao na miguu yao kwa kutofautishwa. Akikatwa mkono wa kulia anakatwa na mguu wa kushoto, akikatwa mkono wa kushoto atakatwa mguu wa kulia. Min khilafin au yunfau min al-ard, au watolewe kabisa, watokomezwe, wasikae kabisa katika jamii za watu, watokomezwe katika ardhi. Dhalika, Mwenyezi Mungu anasema kwa kufanya hivyo, lahum khizyun fi dunya, ili wapate fedheha hapa duniani. Ni nani hawa? Hawa ni watu ambao wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, ambao tumekatazwa sisi kuishi nao kwa wema watu hao. Sisi hatukukatazwa kuishi na wema na mtu ambaye si Muislamu lakini hampigi vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. La yanhakumullah 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hakukatazeni kuwafanyia wema wale ambao hawajakutoweni katika majumba yenu wala hawajakupigeni vita. Hakukatazeni kuwafanyia wema watu kama hawa. Lakini nani ambaye tukatazwa kumfanyia wema? Innama yanhakumullah 'anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim wa dhaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum faulaika humudh dhalimun. Barakallahu fik. Hawa Mwenyezi Mungu anasema ndio ambao nimekukatazeni msiwafanyie wema. Nani hao? Wanaokupigeni vita dini ya Mwenyezi Mungu anaipiga vita.
Basi watu kama hawa Mwenyezi Mungu anasema kuwapa adhabu za kuwaua au katika sampuli za adhabu zilizotajwa hapa, ili wapate fedheha kuanzia hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na huko mbele tunakokwenda huko watakwenda kupata adhabu kali. Pamoja na yote hayo, wa ala rughmi min tilka aljaraim alkabair, pamoja na kwamba washatenda madhambi makubwa kama hayo, illa anna Allah ta'ala, isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu fataha lahum baba tauba. Ukisoma Qur'ani pale chini kidogo akawafungulia nao mlango wa toba. Washawapoteza watu ulimwenguni, washaeneza ufisadi ulimwenguni, bado fursa wanayo, mlango wa toba kwao uko wazi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratul Maida, illa alladhina tabu, isipokuwa wale watakaotubia, min qabli an taqdiru alaihim, kabla ya nyinyi kuwadiriki, kuwapatiliza kwa kuwatia adabu. Washafanya walioyafanya, Allah akaruhusu mkiwakamata nyonga au kata au msulubu asulubiwe, au kama sikusulubiwa kata mkono wa kulia mguu wa kushoto, au mkono wa kushoto mguu wa kulia, adhabu sampuli sampuli. Sasa akifanya mtu makosa hayo yanayostahiki adhabu hizo, kabla hamjamkamata mkamtia mkononi kumwadhibu, akiwahi kutubia, hamna tena njia ya kumtia adabu. Akiwahi kufanyeje? Akiwahi kutubia. Ndipo anasema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim, illa waliotubia kabla ya kuwadiriki mkafanikiwa kuwatia adabu. Anasema Allah tabaraka wa taala, fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, fahamuni haraka sana, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, kashawasamehe hata wao wamewapoteza watu dunia nzima. Siku wakirudi kwa Mola wao tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia mlango wa toba, wasamehe. Wahahum ashabul ukhdud. Hebu tuzivute kidogo fikra zetu, tuzirudishe nyuma katika mkanda anaosimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'anul Karim, kisa cha ashabul ukhdud ambayo kimetajwa katika suratul Buruj. Kutila ashabul ukhdud, wameangamia wale watu waliochimba mashimo. Hahum ashabul ukhdud, hebu tuwaone watu wale waliochimba mashimo wakawasha moto, wakawa wanawatia Waislamu katika mashimo hayo bila huruma. Alladhina harraqu almu'minina, wale ambao waliwachoma moto waumini, walmu'minati, wakawachoma moto na waumini wa kike, wadhalamuhum bila dhanbin iktarafuhu na iktarafuhu, wakawadhulumu Waislamu wa kiume na wa kike pasi na kosa lolote walilolitenda, siwa annahum amanu billahi alazizi alhamid, isipokuwa kosa lao ni kule kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndio kosa lao. Waliposilimu wakamwamini Allah, ikawa ndiyo kosa lao la kuadhibiwa, yakachimbwa mashimo makubwa makubwa, kisha ndani yake auqadu nara, wakawasha moto, kisha badala ya hapo wakawa wanawadumbukiza Waislamu mmoja badala ya mmoja katika mashimo hayo. I'tabiru ayuha almuslimun, zingatieni vizuri pahala hapa, watu wanadumbukizwa katika moto, jambo kubwa sana. La yuadhibu binnari illa khaliquha, hakuna ruhusa ya kuadhibu kwa moto isipokuwa yule aliyeumba moto. Watu wakatiwa katika mashimo moto. Haulai alladhina farraqu baina al-ummi wa waladiha, watu hawa ndio wale ambao walimtenganisha yule mama pamoja na mtoto wake. Wakadhafu waladaha amama ainiha fi nnar, wakamrembea mtoto mchanga mbele ya mama, mbele ya macho yake. Mwana mama alikuwa na mtoto mchanga, kamkamata kamrembea katika moto. Mama analia, mtoto ndo kwanza mchanga, anauma mbichi, kamzaa juzi tu. Wakakikamata kitoto wakakirembea katika moto, mama naye karembewa katika moto. Hali ilikuwa nzito kiasi kama hicho. Wajalasu yataladhadhuna bimushahadati almu'minina wa hum yamutuna fi niran, wakakaa kitako wakiwashuhudia waumini, tena wanaona raha kabisa kuwaona waumini wakiwa yatakallabuna fi nar, wanageuka geuka katika ule moto ndani yake. Walifanya makosa makubwa. Wa ala rughmi min dhalik, pamoja na yote hayo walioyafanya, fataha Allahu lahum baba taubati Liyatubu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mwanya wa kutubia ili warejee kwake Allah tabaraka wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, hakika wale ambao waliwapa mtihani wakawatia katika adhabu waumini wa kike na waumini wanaume, thumma lam yatubu, kisha hawakutubia. Maulama wanasema lau tabu lataba Allahu alayhi, laiti wangelitubia Allah angeliwasamehe, lakini hawakutubia. Hawakutubia. Mlango wa toba kwao ulikuwa wazi baada ya jaraim kama hizo. Wahum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhud, wako wanaona raha, aingia ingia ingia, wewe acha mchezo, acha mchezo, utakufuru kufuru, mimi nitabaki ndani haraka sana kabla tukusukuma, raha kabisa kwa ujeuri na ujabari. Allah anasema thumma lam yatubu, lakini kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq. Hao ambao hawakutubia ndio ambao watapata adhabu ya jahannam na watapata adhabu alhariq, adhabu yenye kuumiza, jazaan bima faalu, kwa malipo yanayofanana na yale waliyotenda. Wao waliwaadhibu watu kwa moto wenye kuteketeza, moto wenye kuunguza. Naam, Allah anasema walahum adhabu alhariq. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amewaliwaza wale ambao tayari wamekwisha kushirikisha, akawaliwaza wale ambao wamekwisha kuua. Kuua ni katika madhambi makubwa makubwa. Akawaliwaza waliokwisha kufanya zinaa. Akasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamuombi hawamuabudu Mungu mwingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaziui nafsi ambazo Allah hakuamrisha ziuliwe isipokuwa kwa haki, wala yaznun, wala hawazini. Haya ni madhambi makubwa matatu: kushirikisha, kuua nafsi na kufanya zinaa. Allah anasema waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya haya atapata madhambi makubwa. Yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyamah, badal yalqa athama, badal yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyamah, ataongezewa adhabu maradufu siku ya kiyama, mshirikina na mwenye kuua na mwenye kutenda dhambi ya zinaa. Yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana, na atakaa katika adhabu hiyo hali ya kuwa ni mwenye kudhalilika. Lakini Allah akawavusha baadhi ya watu, illa man taba, isipokuwa atakayetubia. Atubu mwanadamu kabla hajamfika majuto, at-tauba qabla an-nadam. Illa man taba, isipokuwa atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mema, jazaa yao faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watakaotubia Allah hubadilisha yale madhambi yao na makosa yao akayageuza kuwa ni thawabu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah amekuwa ni msamehevu sana na ni mrehemevu sana. Wa man taba wa amila saliha fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Sio hapo tu, hata wale wenye kupuuza sala, wasiosali kwa kusimamisha sala, kadhalika wakafuata matamanio ya nafsi zao, na kufuata matamanio ya nafsi ndiyo chanzo cha kuangamia mwanadamu. Maana yake ule moto ule Allah kauzungushia matamanio. Huu ni moto, Allah pembezoni mwake kazungusha matamanio. Atakayeyatenda haya matamanio ndiyo manake anafungua lile pazia ili adumbukie mwenyewe katika moto wa Jahannam. Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqauna ghayya. Wakaja watu badala ya manabii waliopita nyuma na waja wema, likaja gurupu la watu adha'u as-salah, wakapoteza sala, wakaacha sala, wattaba'u shahawat, wakafuata matamanio ya nafsi zao, fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakwenda kuingia katika bonde la moto wa Jahannam. Illa man taba wa amana, isipokuwa Allah anawavusha wale watakaotubia. Wakitubia tu basi hakuna ugomvi na Mola wao, wakaamini, wa amila saliha, na akatenda matendo mema, Faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna shay'a, watu hawa ndio watakaoingia peponi na wala hawatodhulumiwa chochote mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii mada ni mada pana sana. Mpaka sasa sijagusa hadithi hata moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mlango huu. Ni ayat za Qur'an peke yake zenye kuonyesha lango la tauba. Mwanadamu atubie haraka. Allah anaita viumbe, tubieni, tubie. Katika kila sampuli anaeleza wenye kufanya hivi, wenye hivi, wenye hivi, wenye hivi, ili mtu asije kukutana na Mola wake tabaraka wa taala kabla tauba akajuta. Majuto yatakuwa makubwa. Sasa kwa dakika 5 zilizobakia nitaje kipengele muhimu ambacho wanakitaja wanawavyuoni, kinaitwa shurutu tauba, masharti ya kukubaliwa toba ya mtu. Biikhtisarin shadid, kwa ufupi sana, ili toba ya mtu ikubaliwe, yawezekana sasa tushafahamu, inshallah tutatubia, tutarejea kwa Mola wetu tabaraka wa taala. Allah tujalie mimi na nyie tu ni wenye kutubia. Sasa kuna masharti. Sharti la kwanza, al-ikhlas. Anaitaka kutubia kweli kweli kwa Mola wake juu ya madhambi yake, afanye hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe watu ndio wenye kumsukuma watubie. We mpaka leo kibabu kizee ushauta mvi bado tumzinifu. Kwa hiyo kumbe anaacha zinaa sasa kwa sababu anaambiwa sana. Anaacha mirungi kwa sababu yani anasemwa sana. Sio hiyo. Toba iwe ni kwa sababu iwe khaufullah ndiyo nabi, hofu ya Allah ndiyo msukumo wa kumsukuma yeye kutubia. Aamue kidhati kabisa anafanya toba kwa ajili ya Allah, usifanye kwa ajili ya watu. Tubia kwa ajili ya Allah. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuondoka katika dhambi hiyo ambayo mtu anatubia moja kwa moja. Usibakie katika hiyo dhambi. Kwa mfano, asije akawa mtu msanii anaimba, alafu baadaye akafahamu akaambiwa nyimbo kwenye sheria yetu ni haramu, hakuna mwanya wa kuzitetea, nyimbo ni haramu. Alhamdulillah, akafahamu nyimbo ni haramu, akaacha. Mathalan, natoa mfano tu, akaacha kuimba. Lakini ikawa yeye haimbi, wale wanaoimba wanamjua yeye ni hodari wa kutunga mashairi. Kwa hivyo wakawa wanampelekea, tuandikie au tutungie mashairi sisi tukaimbe. We huimbi, ushaacha, tutungie sisi mashairi tukafanyeje? Tukaimbe. Kwa hivyo yeye kashatubia, haimbi, lakini anawasaidia watu katika lile. Anaambiwa wewe hujang'oka, hujaondoka bado katika dhambi hii, sharti limekosekana. Si umefahamu vizuri? Yaani navuta mfano kwenye huu usanii, lakini madhambi yako mengi na sampuli ziko nyingi. Almuhimu, sharti la pili, mtu ang'oke moja kwa moja katika dhambi ile. Sharti la tatu, annadamu ala ma salaf, ni kujuta juu ya yale yaliyokwisha tangulia. Isiye kawa mtu kweli kafanya kwa ajili ya Allah na amekusha acha kabisa ile dhambi, lakini hajuti. Akikaa mbele za watu anajisifu, vijana wa siku hizi sasa wamekwisha bwana, mimi enzi zangu yani vinapita vigori kama hivi hapa, nyinyi vijana hapa ndo mmekaa tu, ndio hivyo basi tunishatubia mimi, lakini ningekuwa sijatubia ungeniona mimi nani? Kumbe hujuti sio? Kumbe hujuti sio? Maana sharti limefanyaje? Limekosekana. Tunaelewana vizuri? Biikhtisari shadid. Sharti la tatu ni kujuta, na hili ndo wanasema wanavyuoni ndio sharti ghali la kujuta, mpaka mtu ulie utoe machozi kwa ajili ya Mola wako. Na sharti la nne ni kuazimia kwamba hutorejea tena lile jambo. Azimia kwamba insha Allah sitorejea tena katika jambo lile. Kuazimia ndiyo sharti, kuazimia kwamba hutorejea, sio usirudie tena. Hapa ieleweke vizuri, sio asirudie tena, aazimie hatorudia. Akija akiteleza tena kwa mara ya pili akarudia, hiyo itakuwa ni dhambi mpya. Ile ya mwanzo Allah kashamsamehe kwa sababu alikuwa tayari na azma hatorudia. Lakini binadamu anaweza akawa ashazimia, lakini akashiriki marafiki wabaya wakamvuta tena kule. Kwa hivyo, lakini kama alikushaazimia, naam, Allah ameisamehe dhambi iliyopita, hii sasa ni dhambi mpya. Na sharti la tano ni toba ikae katika wakati wake. Kuna baadhi ya wakati hata mtu atubie vipi, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe. Na nyakati za tauba ziko katika sampuli mbili. Sampuli ya kwanza inawahusu watu wote ulimwengu mzima, na Na sampuli ya pili inamhusu mtu binafsi, yani mtu maalum. Sampuli ya kwanza inayohusu watu wote dunia nzima, Allah kafungua mlango wa toba uko wazi mpaka siku litakapochomoza dua kutoka magharibi kuja mashariki. Yani hapo watu wote mlango wa toba uko wazi, muda wowote mtu anaweza kutubia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, inna Allah yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka magharibi ndo mlango wa toba umefanyeje? Hapo mtu agaregare msikitini mpaka basi hamna kutubia tena. Hii inahusu ulimwengu mzima. Ama kuna wakati unamhusu mtu binafsi, yule mtu aliyekutwa na hali fulani, yeye tu akitubia kwa wakati ule hakubaliwi, ila mwingine yule kule akitubia wakati huo huo anakubaliwa. Nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yugharghir. Allah subhanahu wa ta'ala anakubali toba ya mja wake kwa muda asije akafikwa na sakaratil maut. Akifika katika sakaratil maut, walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Ashafikwa na mauti ndo anasema mimi nafanya nini? Natubia, sirudi tena, katoeni sadaka na nini. Wakati huu wa sakaratil maut toba haikubaliwi tena. Na sharti la mwisho la sita, wanasema wanavyuoni, ikiwa mtu dhambi yake inafungamana na haki ya watu, basi akairudisha. Kama kachukua kitu cha mtu, baada ya masharti haya, ile amana ya watu akairudisha kwa mwenyewe. Na hapa pana falsafa kubwa kwenye haya masharti, lakini muda wangu hauniruhusu tena kuendelea na chochote katika mazungumzo haya. Tumombe Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuzirudishe shukrani kwa uongozi wa msikiti, Allah walipe kila la kheri kwa kufungua mioyo yao, kwa kutukaribisha katika masjidi hii. Tumombe Allah tabaraka wa taala ajalie tendo hili liwe katika mizani ya mema yao. Kadhalika vile vile shukrani za dhati tuzirudisha kwenu nyote ambao umeonyesha mhudhurio, mjumuiko mzuri na mmesikiliza kwa utulivu mwanzo mpaka mwisho. Muda ni mkubwa, takriban saa 1:30 au na robo la mazungumzo, lakini watu wametulizana vizuri. Hili ni jambo linalohitaji shukrani na pongezi za hali ya juu. Allah ajalie kitendo hichi kiwe katika mizani ya mema yenu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.